Habari Pioneers wa Pi Network. Tangazo rasmi la tarehe 14 Desemba 2024. Pioneers wa Pi Network, kujua na kuelewa kila hatua ya maendeleo ya mradi wetu ni jambo muhimu sana. Taarifa sahihi ni msingi wa mafanikio yetu sote. Tunapokaribia hatua kubwa kuelekea Open Mainnet, ni lazima tuhakikishe tunategemea vyanzo rasmi vya taarifa kutoka kwa Pi Core Team ili kuepuka upotoshaji wa taarifa. Tumia viungo rasmi vinavyoonyeshwa kwenye picha hapa chini. Hivi ndivyo vyanzo pekee vya kuaminika vilivyothibitishwa na Pi Core Team. Jiunge nasi sasa kwa safari hii ya kihistoria. Ikiwa kitu hakipo hapa, basi akaunti au chanzo hicho si rasmi, hata kama kinadai kuwa ni rasmi. Jihadhari na hadaa za udanganyifu. Viungo rasmi vya URL kwa ajili ya programu na bidhaa za Pi Network. Unapotumia programu rasmi za Pi Network au bidhaa kwenye Pi Browser au PiNet, hakikisha anwani za URL zinafanana sawasawa na zile zilizo hapa chini, sio mabadiliko ya URL au tovuti zinazojifanya rasmi. Kadri pioneers wengi wanavyohamia kwenye mainnet, kumbuka usalama wa waleti yako ni jukumu lako mwenyewe. Makosa ya kushiriki taarifa binafsi za waleti yako kwa wahusika wabaya au tovuti za uongo zinaweza kusababisha hamisho la salio lisiloweza kurejeshwa kutokana na muundo wa mfumo wa blockchain. Matukio yasiyo na uhusiano na uhalali wa ndani. Kadri tunavyokaribia Open Mainnet, ni muhimu kwa pioneers kulinda akaunti zao za Pi na kuwa macho kwa wahalifu wanaoendesha shughuli zisizo halali, mipango ya udanganyifu na watu wanaojifanya kuwa ni watu halisi kutoka Pi Core Team. Mwaka uliopita, tulipokea taarifa kutoka kwa wahudumu wa mazungumzo ndani ya Pi Network, yaani moderators na wana Pi, kwamba watu mbalimbali wasio na uhusiano na wahalifu walikuwa wakitumia jina la kampuni yetu Pi Network. Katika baadhi ya matukio, shughuli hizi zilihusishwa na matukio ya udanganyifu yanayolenga kuwadanganya watumiaji wetu kupitia matumizi ya kinyume cha sheria na matumizi yasiyoidhinishwa ya jina na alama za Pi. Katika matukio mengine, shughuli hizi zilikuwa haramu na za kibeberu. Pamoja na kuathiri watumiaji wetu, shughuli hizi zimeathiri vibaya sifa ya Pi Network na operesheni zake. Shughuli hizo zinaweza kujumuishwa kama ifuatavyo: kupasha habari za uongo na kusambaza taarifa za uongo kuhusu Pi, kupuuza haki za alama za biashara za mtandao wa Pi, kujifanya kama watunga sera na kutumia kinyume cha sheria picha za pioneers wa Pi kwa madhumuni ya kuandaa shughuli za ndani zisizo halali kwa lengo la kupata manufaa kwa kudanganya wana Pi na umma kwa ujumla kwa kupitia ada za wanachama na mauzo ya bidhaa na mengineo. Kushiriki kinyume cha sheria na kuhamasisha mauzo yasiyoidhinishwa na pre-sales za Pi zilizoandaliwa na watu wengine wasioidhinishwa. Kusambaza uvumi usio na msingi, fitina na mashambulizi dhidi ya Pi ili kusababisha madhara makubwa na yasiyotibika kwa sifa ya Pi na jamii za ndani. Katika juhudi zetu za kudumisha usalama wa watumiaji wetu, Pi na jina na alama za Pi, tunataka tena kuwaeleza watumiaji wetu wa sasa na watarajiwa na umma kwa ujumla mambo muhimu yafuatayo. Pi Core Team haijawahi kuidhinisha mtu au shirika kuchukua hatua yoyote juu ya mambo haya. Pi Network, Pi Core Team na Pioneers wa Pi hawana ushirikiano na vyama vyovyote vinavyohusika na shughuli za aina hii. Shughuli zote za aina hii na hatua zinazofanyiwa hazijathibitishwa na Pi, na unashauriwa kuepuka kushiriki katika shughuli hizi, kwani zinaweza kuwa ni za udanganyifu na zinaweza kusababisha madhara kwako au kwa washiriki wengine. Pioneers na umma kwa ujumla wanashauriwa kwamba shughuli zote ambazo hazijatambulishwa rasmi na kuungwa mkono kwenye tovuti yetu, katika programu au mitandao rasmi ya kijamii ni za kutotambuliwa rasmi, na unapaswa kuwa mwangalifu kushiriki katika shughuli hizi, kwani ni shughuli za udanganyifu ambazo zinaweza kusababisha madhara. Pia ni muhimu kuzingatia kwamba ikiwa utachagua kushiriki katika shughuli zisizoidhinishwa zilizotajwa hapo juu, unafanya hivyo kwa hatari yako mwenyewe. Tangu mwanzo wa Pi, kanuni yetu kuu imekuwa kwamba Pi haihitaji njia ya kuingiza fedha za fiat na ni bure kwa kila mtu kushiriki na kuchimba. Hakujawahi kuwepo na kukusanya pesa au hitaji lolote kwa watumiaji kununua nafasi ili kushiriki. Vivyo hivyo, Pi haichaji ada yoyote wala haihitaji watumiaji kununua bidhaa kutoka kwa Pi au kwa wengine ili kushiriki katika Pi. Imekuwa ni kweli kila wakati kwamba kushiriki katika Pi ni kwa hiari kabisa, bila shuruti yoyote na bila gharama yoyote ya kifedha kwa watumiaji wake. Tazama chapisho letu la blogi la awali kwa taarifa zaidi kuhusu usalama wa akaunti ya Pi wakati wa kipindi cha mtandao uliofungwa.
Pi Network inafahamu taarifa kuwa baadhi ya masoko ya sarafu za kidijitali yasiyoidhinishwa pamoja na wahusika wengine wasiojulikana wanajaribu kuweka orodha ya Pi au tokeni zinazodai kuwa Pi au bidhaa nyingine zinazodaiwa kuwa zinazotokana na Pi bila ya ridhaa, mamlaka au ushiriki wa Pi Network. Ni muhimu kurudia kwamba Pi kwa sasa ipo kwenye mtandao uliofungwa, yaani enclosed network, na haijaidhinishwa na Pi Network kuwekwa kwenye orodha yoyote ya masoko au kuuzwa. Na Pi Network haijahusika kwa njia yoyote na machapisho au orodha hizo zinazodaiwa. Kwa sasa, Pi Network inapendekeza kwa pioneers wote na watumiaji watarajiwa wa Pi kutoshirikiana na masoko hayo au wahusika wengine, kwa sababu vitendo vyao havihusiani na Pi Network na vinaweza kusababisha hasara kubwa au madhara kwa watumiaji wa Pi. Pi Network pia inataka machapisho hayo na orodha za masoko kuondolewa na inatathmini hatua za ziada dhidi ya wahusika na masoko hayo. Kwa muda huu ni muhimu kurudia kwamba kufanya miamala ya Pi kupitia masoko ya sarafu za kidijitali ni marufuku kabisa wakati wa kipindi hiki cha mtandao uliofungwa, yaani enclosed mainnet, na kufanya hivyo ni kukiuka sera za Pi. Ubunifu wa kipekee wa muundo wa kipindi hiki cha mtandao uliofungwa ni chaguo la kimkakati la kujenga mtandao wenye umuhimu wa kweli na matumizi yenye manufaa kwa kuzingatia maslahi bora ya mtandao, jamii na pioneers binafsi. Kipindi hiki cha mtandao uliofungwa wa mainnet kinalenga vipaumbele viwili: kuhakikisha watu wengi wanapitia mchakato wa KYC, uhamisho na kujenga matumizi ya mfumo wa ekolojia wa mtandao wa Pi. Hatua hizi mbili ni muhimu kuelekea lengo kuu la kujenga mfumo endelevu ili kujiandaa kwa ajili ya Open Mainnet.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili waweze kujifunza, kwa sababu @DM Online TV ndiyo akaunti ambayo nimekusudia kuitumia sana kufundisha na kuelezea changamoto mbalimbali na hata pia kuelimishana zaidi kuhusiana na sarafu mtandao kwa ujumla. Hivyo basi jukumu langu kubwa ni kuweza kukusogezea makala nyingi sana ambazo siku za hivi karibuni na mwendelezo na hata update ambazo zinakuwa zinatokea kwenye Pi Network kwa uchambuzi wa kina. Na washukuruni sana, karibuni tuendelee kujifunza. Asante sana, asante.